Mbunge wa Yatta Charles Kilonzo ameonekana kughadhabishwa mno na jinsi hali ilivyo katika kampuni ya kusambaza mafuta humu nchini ya KPC. Aidha, Kilonzo ameandikia barua kamati ya bunge akitaka wakurugenzi wote wachunguzwe kwa madai ya kuandikana kazi kwa misingi ya ukabila. Na sasa kamati hiyo inadaiwa kuanza uchunguzi dhidi ya madai hayo ambayo kulingana nao wanadai kwamba iwapo yatakuwa ni ya ukweli ama yana ukweli wowote, basi inakuwa ni ukiukaji mkubwa wa katiba. Juhudi zetu, mtazamaji, za kutaka kusikia kutoka upande wa wakurugenzi hao kwenye kampuni ya KPC zilifua dafu.
Kila kijana anapochuma juani kupata shahada na kutarajia ajira, ripoti za ukabila zinapoibuka huwavunja Wakenya moyo. Na hii leo tunadadisi ripoti ya mbunge wa Yatta Charles Kilonzo na kuuliza kuna ukweli wowote dhidi ya madai ya ukabila katika shirika la mafuta la KPC. Kulingana na barua hii ni kwamba meneja mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Pipeline Celeste Kilinda ameandika kazi nduguze wanne katika idara tofauti tofauti na mashemeji zake pamoja na mpwa wake. Barua hiyo inaendelea kusema kwamba katika upande wa meneja anayeshughulikia masuala ya wafanyikazi anayetambulika kama Rose Osiako, yeye pia anadaiwa kukiuka katiba kwa kuandika wanawe wawili na kuwatunuku mpwa wake kazi katika kampuni hiyo ya Kenya Pipeline. Meneja katika ukuzaji wa biashara kwenye kampuni hiyo John Kithete anadaiwa kuandika dada zake kazi. Naye meneja mhandisi Bramwell Wanyaliha anadaiwa kumpenyeza mwanawe katika kitengo cha teknolojia ya mawasiliano kwenye kampuni hiyo ya KPC. Kwingineko, meneja wa fedha naye Samuel Odoyo anadaiwa kumtafutia nafasi dadake katika idara hiyo ya fedha pamoja na binamu zake. Ni orodha ambayo iwapo ukweli utasheheni itaibua mjadala mkuu hadi pale uchunguzi dhidi ya madai haya kuthibitishwa na kamati ya bunge. Hadi tukienda hewani, juhudi zetu za kuwasiliana na wadau hawa hazikufua dafu. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.